بنا فيما جرت به المقادير. أنت يا مولانا على ما تشاء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. واجعل اللهم خير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم لقائك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أيها الإخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Taqwa Allahi na taa ndiyo siri ya mafanikio yetu katika maisha ya muda ya duniani na maisha ya kudumu ya akhera. Ndugu zangu katika imani, ajira yetu kubwa ambayo itatupa matokeo yenye neema za milele ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana sisi tukaitwa ibadullahi au ibadur rahmani, ni watumishi wa Allah au watumishi wa Rahmani. Na kutumika maana yake ni harakati zote za maisha ya mtu aliye hai zilizochanganyika katika mazuri yake na mabaya yake, yenye faida kwake na yasiyokuwa na faida kwake. Anatakiwa akabiliane nayo mtu mazingira ya maisha yake kwa namna ambayo atapata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ataepukana na kukasirikiwa na Mola wake. Wanasema wanawachuoni, ibada ni neno la Kiarabu ambalo maana yake linajumuisha vitu vyote anavyovifanya mwanadamu katika maneno yake, matendo yake, itikadi yake, nia zake. Anatakiwa afanye miamala yake kwa namna ambayo itamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote hayo ambayo unatakiwa uyafanye kwa ajili ya Allah, ukikosa hilo la kufanya mambo yako kwa ajili ya Allah, unakuwa unaabudu vile vile, lakini utakuwa ibada yako umeipeleka mahala sipo. Kuna jambo unaweza ukalifanya likiwa zuri au baya, ukawa umepata kwa jambo lako hilo dhima au dhambi, itakuwa umefanya ibada, yani umefanya kitu, lakini ibada yako hukumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, umemwabudu shaitani. Na kinyume cha kumwabudu Allah, mpinzani wake Allah mkuu ni shaitani. Kwa hiyo badala ya kumwabudu Allah, ili akuwie radhi na akulipe, umemwabudu shaitani ambaye malipo yake ni kukupa raha ya dunia, akakupumbaza ukatoka katika taa kwa kujifurahisha nafsi yako duniani. Hatimaye matokeo yake ukimaliza unakwenda mahala pabaya kwenye moto wa jahannam milele. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa majukumu. Majukumu aliyotupa chini ya hilo neno la ibada, kama alivyosema, ya ayuha nasu, wenye watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi kwa Allah ni wahitaji. Fakiri ni mtu mwenye shida, muhitaji. Kwa hiyo sote Allah katutia katika ufakiri, anasema antumul fuqarau ila Allah, nyinyi kwa Allah ni wahitaji, ni mafakiri. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ndiyo mkwasi anayehimidiwa, anayesifiwa, ana kila aina ya sifa njema. In yasha, kama akitaka Allah, yudhhibukum wa yati bi khalqin jadid, anaweza kukuangamizeni nyote mkaondoka katika ardhi yake hii, na akaleta wengine ambao hawatakuwa kama nyinyi. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hili kwa Allah si jambo gumu lenye kumshinda. Anaweza kusema hawana tija binadamu, nafuta uwepo wa binadamu na nilete viumbe wengine. Au hata kama ni binadamu vile vile anao uwezo kama alivyofanya wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam, akafuta waliopo akaanzisha wengine ambao watakuwa wazuri kuliko walioondoka. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hili kwa Allah si jambo lenye kushinda. Ni maonyo makali kwa mwenye kuzingatia, lakini sisi tunayapitia haya maonyo, tunasoma, alafu kama hatujasoma kitu, kama hatujaambiwa kitu. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Qur'ani tukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Ile ya kwanza kawaita watu wote wanaomkubali na wasiomkubali, wanaoamini na wanaokataa. Hapa kawaita waumini peke yao. Ya ayuhan nasu, enyi watu, alaikum anfusakum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, alaikum anfusakum, mnatakiwa muziangalie nafsi zenu, kila mmoja ajicheki mwenyewe, aishi maisha ya kwamba anajiridhisha, hapa nimepatia, hivi ninavyokwenda ndivyo. Jilazimisheni kukaa katika usawa nyinyi wenyewe nafsi zenu waumini. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, atakayeamua kupotea kuishi kwenye upotovu hatawadhuru nyinyi ikiwa nyinyi mpo kwenye uongofu. Ila Allahi marjaukum jamia, kwa Allah ndiyo marejeo yenu yote nyote. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na mkirudi kwake atakwenda kukujulisheni yote ambayo hapa duniani mlikuwa mnafanya. Hii ni kwa sababu hapa duniani tumechanganywa pamoja, wazuri na wabaya, wanaotenda mema na wanaotenda maovu. Lakini mtu mwenye nia na dhamira ya kutenda mema, isiwe uovu wa mtu mwingine au watu wengine kwake yeye ndio ikawa kikwazo asifanye sawa. Akasema itawezekana vipi wakati watu wote wanaharibu? Sasa kama watu wote wanaharibu na wewe ndio uingie katika mkumbo wa kuharibu? Kama watu wote wanafanya sivyo na wewe unajua kuwa hivi sivyo, na wewe ndio ushirikiane nao kwenye kufanya sivyo. Kwa hiyo wameitwa waumini, wakaambiwa enyi waumini, kwa sababu ya kigezo cha imani, jibidiisheni nyinyi wenyewe nafsi zenu, mukae katika taa, mtekeleze mliotakiwa kutekeleza, mufuate utaratibu. Hii ni kwa maslahi yenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kama kuna waumini na makafiri wamechanganyika pamoja, Ni jukumu la waumini kuonyesha tofauti kwamba sisi na hawa tuko tofauti, sisi wengine na hawa wengine. Sio nyote waumini na wasiokuwa waumini munafanana kwenye matendo yenu, kwenye miamala yenu, kwenye nia zenu, kwenye akida zenu. Hivi itakuwa sivyo, lazima paonekane tofauti. Alaikum anfusakum, ni jukumu lenu kuzichunga, kuzilea nafsi zenu wenyewe kama waumini. Mkae katika utaratibu, mtekeleze mlioagizwa kutekeleza. La yadhurukum man dhalla, mkikaa nyinyi kwenye utaratibu, anayeamua kuishi kwenye upotovu hata wadhuru nyinyi, nyinyi tekelezeni la kwenu. La yadhurukum man dhalla, hata wadhuru nyinyi atakayepotoka. Idha htadaitum, ikiwa nyinyi mmekaa kwenye hidaya, mnafata utaratibu, mnafanya sawa sawa. Hapa mmechanganyika wazuri na wabaya, waumini na makafiri, ndo tupo kwenye ardhi moja hii, wanaoharibu na wanaotengeneza tuko hapa hapa. Lakini muelewe, ila Allahi marji'ukum jamia, nyote walioharibu na waliotengeneza, hapa ni mahala pa muda. Kwa Allah ndiyo marejeo yenu nyote, nyote mnarudi kwa Allah. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkirudi kwa Allah atakwenda kukupeni habari kamili ya matumizi ya wakati wenu wa duniani, nini mulifanya kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiambiwa au tukihusiwa tumche Allah, ni kwamba tujikague maisha tunayoishi, tunafuata utaratibu au tumekosea, tunatoka nje ya utaratibu. Tulivyochanganyika kwa sasa, ni vigumu kumtofautisha mu'min na asiyekuwa mu'min, anayetenda mema na asiyetenda mema, kwa sababu wote tabia zetu zinafanana. Kafiri akisema uongo na muumini anasema uongo. Na Mtume aliulizwa, inamkinika muumini akasema uongo? Akasema hapana. Inamkinika muumini kuwa mwoga? Akasema hii inawezekana, muumini akawa mwoga. Inamkinika muumini kuwa mwizi? Akasema haiwezekani. Lakini sasa muumini mwizi na asiyekuwa muumini mwizi, muumini muongo na asiyekuwa muumini muongo, hawawezi kutofautishwa kwa kuwaangalia walivyo. Kila siku kesi, uzalilishaji, ubakaji, wizi, mauaji kwenye jamii ya watu wanaoitwa Waislamu. Kwa hiyo tunapaswa kuchukua juhudi za makusudi tubadilike, na Allah amesema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah hayabadilishi yaliyomo kwenye jamii ya watu fulani mpaka aone watu wenyewe wamebadilisha yaliyomo katika nafsi zao. Kwa hiyo kinachotokea kwetu, makosa yanayokithiri yanaonyesha kwamba nafsi zetu ni mbaya. Kwa hiyo sijui ni daktari gani, kiongozi au msimamizi gani anaweza akasimamia kwetu waumini zoezi la kurekebisha nafsi zetu, kama sikufuata agizo la aya ya Allah, jilazimisheni kurekebisha nafsi zenu, shikilieni nafsi zenu. Nafsi zimeharibika, na kwa sababu nafsi zimeharibika mambo yanaenda ovyo, na tukiishi katika utaratibu wa kuendesha mambo yetu ovyo, tunamalizia vibaya. Tukimalizia vibaya, tunakwenda kubaya vile vile. Ili tusalimike na kupata matokeo mabaya, turekebishe nafsi zetu, tufate utaratibu, tuishi maisha halisi ya dini, ili tukiondoka tuondoke na mwisho mwema, tuende kwa Allah hali ya kuwa ameturidhia. Hiyo ndo salama yetu ilivyo. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayafawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu zangu watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza kwenye hiyo aya 6 ya suratu Tahrim akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni wenyewe na muwaokoe watu wenu na moto. Yani wewe kuwa utakavyokuwa, kuwa mzuri wa sura, kuwa mwingi wa kipato, mwenye maisha bora, kama ukiondoka hapa hukufuata utaratibu, wewe una matokeo mabaya tu, mbele kuna hasara. Kwa hiyo kasema ili usalimike, ufanye mwenyewe juhudi ya kujiokoa. Qu anfusakum, jiokoeni wenyewe. Yani kila muumini mwenyewe awe anafanya juhudi binafsi kujiokoa nafsi yake, lakini pia baada ya kufanya juhudi kwa ajili ya nafsi yake, kila muumini anatakiwa awe mchango kuokoa watu wake kwao, nyumbani kwake. Kwa hiyo qu anfusakum wa ahlikum nara, wenyewe jiokoeni na moto, na pia muwe chachu ya kuwaokoa watu wenu na moto. Kwa hiyo ukijisikia mimi mume, una dhamana kwa mkeo. Ukijisikia wewe unaitwa baba, una dhamana kwa wanao. Kama wewe ni mtoto, una dhamana kwa wazazi wako. Hao ndo ahlikum, watu wenu. Kila mtu anatakiwa awe na umuhimu mkubwa, hasa kwa masala ya akhera kwao, kwenye familia yake, kwa sababu jamii pana, dola kubwa hujengwa na familia moja moja. Familia 5, 6, 10, 20 zinajenga kijiji. Vijiji ndo vinaweza vikatengeneza hivyo vitu vingine tunavyounda, wilaya, mkoa, mpaka tunapata taifa. Ukisikia nchi inasifiwa, haisifiwi ardhi na miti iliyoota juu yake, huwa wanasifiwa watu wanaoishi kwenye hiyo nchi, ni wazuri. Na ukisikia nchi inalaaniwa, hailaaniwi ardhi na miti iliyoota juu yake, wanalaaniwa watu wanaoishi hapo. Kwa hiyo mifano kama hii kwenye Qur'ani imo. Allah anatupigia mifano ya vijiji au mifano ya miji mizuri na mibaya. Uzuri wa mji huwa ni uzuri wa watu wa mji huo, na ubaya wa mji inakuwa ni ubaya wa watu wanaoishi kwenye mji huo. Kwa hiyo tukitaka kutengeneza, kurekebisha, kuboresha miji yetu, kuboresha huku kunatakiwa kuanze kwenye nafsi zetu wenyewe. Kwa hiyo qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na muziokoe nafsi za watu wenu, nara, na moto. Yani mbele ni moto, mkienda mmekosea, mnaenda pabaya. Kwa hiyo mjiokoe wenyewe mapema, kabla hamjapata matokeo mabaya kama hayo. Waquduha, moto huo nishati yake. Waqud neno la Kiarabu, kwa Kiswahili tunaita nishati, kwa Kiingereza inaitwa fuel. Ni kitu chochote ambacho kikiingizwa kwenye moto, moto huzidi kuwaka, iwe magogo ya miti, majani makavu, iwe ni mafuta, petroli na vinginevyo, ni fuel. Na fuel ndiyo inayokoleza moto ukazidi kuwaka. Unaweza kuweka kaa moja tu pale, haliwaki, kaa tu umechukua jikoni kwa mtu ukaliweka. Lakini ukiweka nyasi kavu, ukaweka na chukuti, ukaweka na matawi ya miti makavu, moto utazidi kuwaka. Umeweka jiko, basi ukiongeza kuni, ukiongeza kuni, moto unazidi kuwaka. Moto ni moto, lakini kinachoukoleza moto ni ile kuingiza nishati zaidi. Kwa hiyo na moto wa akhera sio moto wa umeme kama hivi electric current, ni moto wa kuwaka. Na nishati ya moto huo Allah amesema ni watu na mawe, waquduha nnasu walhijara. Nishati za moto wa akhera ni watu na mawe. Tutasema watu ndio wamekosea ndo wanaadhibiwa. Mawe yamekosa nini? Mawe, kuna mawe yametengenezwa yakaitwa ni miungu, masanamu hayo na vinginevyo, mapango ya mizimuni, watu wakaacha yao wakamwacha Mola wa kweli, wakawa ibada zao wanafanya huko. Sasa lile pango la fulani bin fulani, watu ndo wanaenda kuomba haja anazoombwa Allah zinaenda kuombwa kule. Mtu hajapata mtoto anaenda kuomba mzimni, mtoto mgonjwa anaenda kuombewa shifaa mzimni. Kwa hiyo yale mambo ambayo watu waliyafanya miungu, Allah kawaambia innakum wama taabuduna min duni llahi, nyinyi watu na hivi mnavyoviabudia hapa duniani badala ya Allah mkaviabudia hivi, hasabu jahannam, nyote pamoja mtakuwa ni kuni za jahannam. Kwa hiyo nyinyi na hao waungu wenu, ili tuthibitishe kuwa sio waungu kweli, tutakuadhibuni nao mukaendelee kuwaomba msaada huko kwenye adhabu. Kwa hiyo nishati za moto wa akhira, annasu ni watu waliokosea, walhijara na mawe wataingizwa nayo pamoja. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, watunzaji wa moto huo, alaiha bimaana wale wanaousimamia huo moto, malaikatun ni malaika, ghilazun shidadun ni mashupavu majasiri wakali. La yasuna Allaha ma amarahum, hawamwasi Allah kwenye anayowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza kamili wanayoagizwa yote. Hawafanyi wakasema imetosha, basi mpunguzie kidogo. Sifa yao malaika wa huko wameambiwa waadhibu, kwa ile kule kuadhibu ndo ajira yao, ndo kazi yao. Kwa hiyo wanaadhibu. La yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwenye anayowaamrisha. Kuasi ni kukataa au kujizuia. Fanya wewe ukaacha, hata kama hukusema sitaki, kule kutokufanya uliloambiwa ndo kuasi. Wao hawaasi malaika, wanayoamrishwa wanatekeleza. Wayafaluna, na wanafanya ma yumarun, yote kwa ukamilifu wanayoagizwa. Hawafanyi nusu wakasema basi imetosha, keshasikia keshafahamu. Hiyo sio kazi yao kumpima mtu kafahamu hajafahamu. Hata ukifahamu, maana huko lazima utafahamu ukweli, lakini akhera hata ukifahamu haisaidii kufahamu. Ulitakiwa ufahamu hapa. Kama umekosea ulitakiwa utubie hapa. Huko hupewi fursa ya kutubia tena au kuomba msamaha. Ni hapa ndo umepewa fursa hizo, na unakuwa mtoto, kijana, mtu mzima, mzee, hujatumia fursa, hujatubu hata siku moja, mpaka unakufa na makosa yako. Sasa ukifa huko, unachokwenda kukabiliana nacho ni kile ambacho hapa ulikifanya. Ndio maana ukaambiwa jiokoe mapema, jiokoe wewe na uwaokoe wale ambao wako nyuma yako wanakutegemea wewe, ndo kichwa, kiongozi.
Ndugu zangu katika imani, kila mwanajamii, yani kama sisi tupo kwenye mji au kwenye nchi, wananchi ndo tunapaswa kuijenga nchi, wanajamii ndo wajengaji wa hii jamii. Sasa tutakapoona katika jamii yetu kuna mambo hayaendi sawa, kuna mambo yako nje ya utaratibu, sisi ni Waislamu na tuko kwenye jamii ya Waislamu, asilimia kubwa ya watu wetu ni Waislamu. Tutakapobaini sisi kwenye jamii yetu mbona hatuendi Kiislamu, lawama tunamtupia nani? Na sisi ndo wenyewe wa kuhakikisha ni Waislamu, tunatakiwa tuende Kiislamu. Kwa hiyo huku kuwa tunaangalia nafsi zetu ni suala la mtu mmoja mmoja kwenye jamii husika, na kuangalia watu wetu ni suala la mtu mmoja mmoja kwenye watu walio karibu na yeye. Kwa hiyo kila mwanafamilia akavaa uhusika wa kufanya kazi ya usimamizi kuzirekebisha nafsi, basi hizi familia kama zinatengenea zote, jamii yetu pana itakuwa obviously imetengenea. Viongozi tunao, lakini viongozi wakubwa zaidi wanaopaswa kuheshimiwa na kutiiwa ni Allah na mtume wake. Maagizo ya Allah yapo, mafunzo ya mtume yapo, sisi tunatakiwa tuyatie kwenye utekelezaji. Kwa hiyo kwenye familia, kwenye kila nyumba, lugha ya sasa inaitwa kwenye kila kaya, mtu anatakiwa aicheki kaya yake iko sawa. Kama haiko sawa, afanye juhudi zilizo ndani ya uwezo wake kuirekebisha ikae sawa. Likifanyika hili huku chini kwenye mashina, basi na juu tutanyookewa bila shaka. Na isiwe tunakuwa tunakimbizana mitaani, kapigwa yule, kauawa, nini tatizo? Mwizi. Yule ana kwao wameshindwa kumnasihi, kumtunza, kumwadilisha mpaka akawa mwizi. Lakini mwingine muongo, kazi yake ni kusingizia watu na kuwazushia mabalaa. Kuzusha kwake kunaleta madhara. Kwao huyu hakupata usimamizi mzuri mpaka akakuwa na tabia hii mbaya. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna ukaguzi kwenye familia zetu, tutakagua hizi tabia ambazo zinaleta majanga kwenye jamii pana, tuzirekebishe. Tukianza huku kwenye mashina, basi juu kutang'ara, kutatengenea. Hata miti kutunzwa kwake, kama imedhoofika inawekewa mbolea shinani, anamwagiliwa maji. Mchungwa ulio kwenye ardhi ya jiwe, majani hukauka, hunyauka, ukauona dhaifu. Anajua mwenyewe huu mchungwa au hapa ni pahala kwenye jiwe, mizizi sasa haina lishe ya kutosha. Anachokifanya mwenye mchungwa wake kutafuta mbolea ya samadi ya umboji, akatengeneza pale juu kidogo ardhi, akaiweka ile mbolea, akaweka na maji, basi ardhi ikawa inarutubika na ule mti ukapata lishe yake pale. Baada ya siku tatu tu utaona umebadilika. Mchungwa majani yalikuwa ya manjano, yanabadilika yanakuwa ni ya kijani. Umeshughulikiwa kuanzia shinani. Kwa hiyo na sisi tujicheki kwenye mitaa yetu, majumba yetu, turekebishe familia zetu, ziwe ni familia za watu wanaojielewa kuwa ni Waislamu, wanamuogopa Allah, wanajua hili dhambi, hili thawabu. Tutakuwa tumeisaidia jamii yetu pana, na tutakuwa tumeondosha haya mambo ambayo yanatutia aibu, yanatutoa katika wasifu wa watu waungwana. Na pia mbele ya Mola wetu tutakuwa ni wataabadi wazuri, tutakuwa tumefanya maisha yetu ya kiibada kwa kutaka radhi ya Allah, na tutakapoondoka hapa tutakwenda kulipwa kwa kile tulichokifanya. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsi wa thanna bil malaikati al-musabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin. Silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana jammilna bil afiyati was-salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.